Changamoto imekuwa ni kwamba halmashauri kushindwa kufanya kazi za ukaguzi kama ilivyopangwa. Sasa wanapanga kufanya ukaguzi kwa mwaka na kila robo mwaka, lakini changamoto ni kwamba kumekuwa na idadi kubwa ya maduka ya dawa ambayo haiendani na uwezo wa rasilimali watu na fedha iliyopo katika halmashauri. Kwa hiyo sisi hapa ni kusisitiza kwamba umuhimu wa wao kushirikiana na TMDA kwenye kufanya ukaguzi huo na kufanya ukaguzi ambao utakuwa ni unaangalia vihatarishi zaidi, risk based inspection, lakini kuangalia namna ambayo wananchi wanaweza kuelimishwa kuhusiana na sehemu sahihi za kupata huduma ya dawa, vifaa tiba na vitendanishi, pamoja na kutoa elimu kwa wadau wote wasambazaji wa dawa, umuhimu wa kuzingatia sheria kwamba unapouza dawa, kwa mfano wewe ni muuzaji wa jumla wa dawa ambao umesajiliwa na TMDA, basi unapaswa kumuuzia dawa yule ambaye mwenye kibali ambacho amepewa na TMDA au baraza la pharmacy. Kwa hiyo ukimuuzia mtu ambaye hana kibali, duka ambalo lina kibali, basi unakiuka sheria. Kwa hiyo hapo huu ni utaratibu mzima tu ambao unapaswa kuzingatia wa usambazaji wa bidhaa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Kwa hiyo tumekaa hapa pia kuwasikiliza wao, tuambie kwamba katika mwaka huu wa fedha mpaka sasa hivi na miaka mingine ya fedha iliyopita wamefanya kazi kiasi gani za ukaguzi na nini changamoto zao. Kwa hiyo mengine tutapata kupita kikao hichi. So.
Karibu, jitambulishe jina lako na nafasi yako. Then.
Naitwa Mafuku Rajab Kabea. Nipo hapa kumwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwenye mafunzo haya mafupi ambayo yameletwa na ndugu zetu wa TMDA ili kuimarisha ushirikiano kati ya TMDA na halmashauri yetu ya Temeke na wilaya ya Temeke kwa ujumla katika masuala mazima ya ukaguzi wa madawa na vifaa tiba katika wilaya yetu, pamoja na jukumu ambalo wameongezewa TMDA la sasa hivi la udhibiti wa matumizi ya tumbaku. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kupokea mafunzo ambayo yamekuja nayo, ambayo nia kubwa ya kutuletea mafunzo hayo ni kwamba hawataki kutuacha nyuma kwa walichokipata, kwa sababu sisi na wao ndo tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo wameamua kuleta mafunzo haya ili sasa tuwe pamoja, tuweze kuendelea na kazi ambazo zimeelekezwa kisheria kupitia TMDA ili kulilinda taifa letu au wananchi wa nchi hii wasije wakapata madhara katika sekta ya utumiaji wa dawa na vifaa tiba. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana na ni siku muhimu sana ambayo sasa sisi tuko tayari kupokea kwa ajili ya wananchi wetu ili tuingie katika utekelezaji na kazi iendelee.
Asante.
Dawa zilizopigwa, dawa yoyote inayotokea inapigwa marufuku. Sisi kazi yetu ni kwenda kukagua kama ina exist sehemu zetu, ipo au haipo. Kama ipo, basi tunafanya taratibu zote za kuziondoa na kuzirudisha kwenye mamlaka husika. Kwa hiyo sasa hivi siwezi kusema kuwa hizi dawa zilizopigwa marufuku Temeke zipo, hapana. Sisi tukikagua, tukizikuta tunazitoa na tunachukua hatua stahiki. Yeah.
Asante, naitwa Bernard Sabuni, ni mfamasia msaidizi wa manispaa ya Temeke. Tuko hapa kama washiriki, lakini pia kama watumishi ambao ndo tunatekeleza hayo majukumu ambayo tumekasimishwa na Mamlaka ya Kudhibiti Chakula, sio chakula sasa ni vifaa tiba, dawa pamoja na vitendanishi. Kazi zetu sisi tunazitekeleza kama alivyosema mganga mkuu kila robo, na sisi ndo wakaguzi, kwa sababu wakaguzi ni wafamasia pamoja na waratibu wa maabara. Kwa hiyo tunakwenda kukagua, na kishakagua kama tunakutana na mapungufu tunachukua hatua ikiwemo kufunga, lakini sheria inasema kwamba tunaweza kutoza faini, lakini pia kuomba ushauri kwa mamlaka husika ikiwemo kuyafungia kama yamekiuka sheria kwa kiwango kikubwa zaidi.
Kwa taarifa watu tunaziandika na tunaziwasilisha kwenye mamlaka husika.
Changamoto gani ambazo mnakutana nazo?
Changamoto kubwa ambayo tunakutana nao ni uelewa kwa wale watoa huduma, lakini pia changamoto kubwa iliyopo ni uwepo wa vyeti fake, kwamba sasa hivi watu wengi kwa sababu wanaona hii ni biashara ya dawa, na kuna watu wanakuwa wanatumia ujanja huo kufyatua vyeti fake na kuwauzia wale watoa dawa. Kwa hiyo tunapobaini, kwa sababu sasa hivi Baraza la Pharmacy wameweka kuna mfumo wa kubaini hivi vyeti fake vya ADO, kwa hiyo tunakagua. Kwa hiyo kila mtu ambaye anakuja kuomba kibali cha kufungua duka la dawa lazima aje na cheti original. Kwa hiyo tunapokikagua kwa kuingiza QR code, kama ni cheti fake maana yake tunazuia. Kwa kufanya hivyo sasa tunaanza kupunguza uwepo wa watumishi ambao wanatumia vyeti fake kwenye kuuza bidhaa za afya. Asante.